Huzuni hata katika vita. Oh, akiwapo, akiwapo sa. Oh, ajua, ajua haja huzuni zako zake, huzuni zangu hata katika vita. Hutapigana mwenyewe, akiwapo uko salama. Ukiwa umesimama dakika moja, mwambie Bwana, siwezi kupigana vita, pigana vita vyangu. Siwezi kupambana na adui anayepambana nami, ila pambana kwenye vita vyangu. Dakika moja tu mwambie Bwana, siwezi kupigana vita hivi. Inamisha kichwa chako, mwambie Bwana, siwezi kupambana vita hii, nishindie Bwana. Endelea kumwomba Bwana. Kuna pambano unalopitia mimi silijui, mwambie Bwana nisaidie. Pambano kwenye familia, mwambie Bwana nisaidie. Mimi sina mbingu ya kupeleka. Endelea kuzungumza na Mungu, mwambie Bwana, hili nalo ni pambano langu, mwambie Bwana nisaidie. Ajua haja yako, anajua pambano lako, anajua maumivu yako, anajua vilio vyako, anajua uchungu ulio nao. Mwambie Bwana, siwezi kupigana vita, pigana vita vyangu. Hili ndilo pendo, hili ndilo pendo. Baba na Mungu wetu, asante. Asante kwa sababu tumekuruhusu upigane vita. Tumekuruhusu uingilie kati maisha yetu. Ni mchana mwingine tena, zungumza nasi kwa jina lake Yesu. Amen. Ajua haja huzuni zangu hata katika hata Isaya 1:8.
Biblia inasema.
Biblia inasema nafasi makini au fursa makini. Mwambie mwenzako fursa makini. Kama hajakuelewa mshike mkono, muamshe kidogo, mwambie fursa makini. Lakini bado Bwana kwa rehema zake anatoa nafasi nyingine tena. Mchungaji wataka kutuambia nini? Msingi sio njoo, tusemezane. Msingi sio njoo. Ila msoka nilikuwa nimeelekea sehemu, liko Dodoma. Nikafika pale, nilikuwa nimealikwa na kiongozi mmoja hivi. Nikafika pale, jamani bungeni ni kuzuri. Bungeni ni kuzuri. Nikitishwa kwenye viti vya juu. Viti vya juu vyenye rangi ambayo ni wageni wa spika. Kuna rangi tofauti tofauti. Kuna kahawia, kuna hii. Sasa kahawia hiyo ni wageni wa spika wa bunge walioletwa na waheshimiwa. Kwa sababu nilikuja na kiongozi wa serikali, nikawekwa pale katikati kwenye wageni wa spika. Nilipoingia sasa nikashangaa wabunge wanalala hivi, wengine wanasogea kidogo hivi. Sasa nikafikiri kile kiti kinatembea. Kumbe tu kimeshika chini, lakini unaweza ukakisukuma mbele, ukaenda hivi, ukakipeleka pembeni. Kuna kitu unakitengeneza hapo. Kumepoa. Na ndipo akili ikaja nikasema, ukiona kwenye siasa wanauana ni bungeni. Bungeni ni sema tu ukweli. Hutalala. Si kuamka, hutalala. Yaani anakuambia tu ninatamani kupata breakfast na wewe. Na ni saa 2 kamili. Anakuambia saa 2 kamili natamani kupata breakfast na wewe. Hutalala. Usingizi hakuna. Fursa. Nafasi ya kipekee. Nafasi ya kuandikiwa barua kwenda kwa Ruto, na ilinganisha na nafasi ambayo Yuda wanaipata kumwendea Bwana. Jamani, simseme amen. Yaani kama kwa Ruto hutopumzika, hutolala, inakuwaje kwa Bwana? Nazungumza na taifa la Yuda.
ambalo kazini walikuwa wepesi kuwahi, lakini ibadani hawawahi. Bwana akatazama, akawaalika, akawaambia njooni tusemezane. Haijalishi ya kwamba mmenikataa sana mno, hapana. Haijalishi kabisa ya kwamba mmekataa kutembea kwenye taratibu zangu, ni kweli, lakini bado mimi Bwana ninawapenda. Hili ndilo pendo. Hivi mtu asiyekupenda unaweza kumpenda kweli? Tuambiane ukweli, tuko hapa. Yaani mtu ambaye hakupendi anakuzungumzia wewe vibaya, tena wakati mwingine vibaya ukiwa unasikia, alafu wewe unaweza ukampenda? Ni Mungu aliyetupatia ushindi wa kuwapenda wanaotuudhi. Ni Mungu pekee. Fursa makini inatokea kwa taifa la Yuda. Bwana akitazama Yuda wameenda mbali mno, na ndipo anawaambia njooni wanangu tena. Hichi kitendo cha kusema njoo ni kitendo cha haraka pasipokuwa na kuchelewa. Na ndio maana lugha ya Kiingereza inasema come now. Kitabu cha Isaya inasema Isaiah 1:18.
The Bible says, come now.
Come Yani sio baadaye.
Now.
Sasa. Yani kama kuna kitu cha kipekee unapopokea wito wa Bwana, kimbia. Makambi haya yamekuja Mbotela, rafiki zangu. Unaposikia makambi, kimbia. Besi niko radhi nisile ila nikaifanye kazi ya Bwana. Kuna mtu hajanielewa. Yuda waliposikia hili neno njoo, ni neno ambalo lilikuwa lina command fulani hivi, lakini lenye uchaguzi ndani yake. Ninaweza nikakuita nikakwambia njoo, una mawili, uje au kwa nini? Ni uchaguzi wako. Bwana akawaalika Yuda, anawaambia njooni tusemezane. Sikia hii nukuu ambayo nimekuwa nikijifunza siku ya leo. Hii ni nafasi ya adimu pekee mno ambayo Mungu aliwapatia watu wa Yuda. Na kama ni nafasi, tungesema ni nafasi adimu ambayo kila mmoja angetazamia kuipata. Sikia hii, Bwana anapokupa nafasi ya kumsogelea usipoteze wakati. Kuna mtu hajanielewa. Bwana anapokupatia nafasi ya kumsogelea usipoteze nini? Usipoteze wakati. Usipoteze wakati. Viongozi wanaenda na muda sana wa serikali, wanaenda na muda vizuri. Nilialikwa na DC wetu, tunasema ni district councilor, alinialika ofisini. Ninapoishi nyumbani kwangu ni hapa, kwa DC ni kulia tu, hata mita 100 haifiki. Yaani ni hatua chache. Kwa hiyo hata nikipiga yowe hapa DC anasikia ofisini kwake na nyumbani kwake ni jirani tu kidogo. Lakini akisema tukutane saa 2 kamili, siruhusu mtu mmoja, napenda kusema mjinga mmoja, akakuondoa kwenye lengo la kwaya. Usiruhusu mshiriki mwenzako eti akakukwaza alafu ukaiacha kwaya au ukaacha kanisa. Rafiki, tulia kanisani. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Kitabu cha Luka 17 nasema makwazo hayana budi kufanya nini? Luka 17. Luka 17. Ukipata nafasi ya kuzungumza na Bwana, acha kona kona nyingi, nenda. 17. Luka 17:1.
11.
Luka 17:1.
1.
Ndio.
Akamwambia mwanafunzi
Akawaambia wanafunzi wake,
makwazo
makwazo hayana budi kufanya nini jamani?
Kuja.
Sijasikia. Jamani, makwazo hayana budi kufanya nini?
Kuja.
Kuja. Unaweza ukakwazwa na mchungaji wako. Unaweza ukakwazwa na mzee wako wa kanisa. Unaweza ukakwazwa na mshiriki mwenzako. Unaweza ukakwazwa na mwimbaji mwenzako, lakini anapokukwaza usikwazike katika jina la Yesu. Mimi niongezea nini? Alafu napita na mambo yangu. Simseme amen. Ngoja niwaambie, kanisa la Bwana halipaswi kukwazika. Yaani Yuda imemkataa Bwana, lakini Bwana anaifuata Yuda. Yuda wamekataa kutembea kwenye taratibu za nani?
Unapopata nafasi ya kuzungumza na Mungu, usiseme subiri baadaye, zungumza sasa hivi. Muda huu ni wa kwako, ila baadaye huijui. Huijui. Saa hii muda wa kuzungumza na Bwana, muda huu ambao Bwana amekupatia makambi ya 2026 ndio wakati wa kujizili kwa Bwana, yani kwa ujumla, na kumwambia Bwana asante, maana kupitia juma hili umesema tusemezane. Ninasikitika, unaweza ukapata siku 7 za makambi kama sio 8 za makambi, lakini ukashindwa kusemezana na Mungu. Unasema tu kwaya ilikuja kutoka Mombasa iliimba jamani. Mhubiri alikuja kutoka Tanzania alihubiri. Ulijengwa nini? Umepata kitu gani? Hey, tulifundishwa health na Gaddafi. Jamani yule kijana anajua. Haya, umeondoka na nini? Hey, akasimama akafundisha ya unabii, tukaona jamani unabii, tukaona mwanamke aliyesimamia jua, tukaona sijui nini joka. Haya, uliondoka na kitu gani? Nothing. Unapopata nafasi ya kusemezana na Mungu, mweleze yaliyo moyoni mwako. Mwanadamu utamweleza ya kwako, kesho atakusengenya. Mwanadamu atajua maisha yako ya nyumbani na atakuadhibu kwa udhaifu ambao ameupata kutoka kwako. Lakini yuko Mungu mbinguni. Ingawa mimi ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu. Ajua haja zangu, huzuni zangu zake. Sikia hii niwaambie ndugu zangu, Mungu hakuwafukuza watu wake kwa ajili ya dhambi walizo nazo, ila aliwaalika kuja kwake ili kuwapa msaada na kuwaondoa katika dhambi. Nisema 11:24 anasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini jamani? Mizigo mizito ya dhambi, nami nitafanya nini? Kuna wakati ndugu yako atakuwa akikusaidia sana tena sana, lakini kuna wakati atakuchoka. Hujanielewa nimesema? Kuna wakati huyo unayesema ni rafiki, kuna wakati atakusaidia sana, lakini kuna wakati utafika atakuchoka. Ila yuko Mungu mbinguni, hawezi kukuchoka siku zote za maisha yako. Jamani, yuko Mungu mbinguni, hawezi kukuchoka nyakati zote za maisha. Yuda wametenda mambo mabaya yote, lakini bado anaonesha kuwajali. Wewe tu ni shahidi. Mwenzako alipokutendea vibaya mpaka leo hii hamzungumzi, unajua mwenyewe. Mimi sitaki kujua. Wewe mwenyewe ni shahidi. Jirani yako alipokunenea neno baya, kuanzia leo hata kuombana moto hamjawahi kuombana moto. Kila mtu anajua time zake. Wewe mwenyewe ni shahidi. Ni mume wako tu ameongea vibaya, umekwazika, hamzungumzi mpaka sasa hivi. Wewe mwenyewe ni shahidi. Ni mtoto uliyemzaa tumboni mwenyewe, mtoto uliyebeba tumboni miezi 9 akatoka akanyonya maziwa yako, lakini leo hii mna utengano. Kisa kitu kidogo sana. Wewe mwenyewe ni shahidi, ndugu yako mmelala mfuko mmoja wa mama mmoja, lakini hamsalimiani. Na hata mkisalimiana mnakumbukana wakati wa matukio, ila huwezi kumpigia mwenzako unaendeleaje? Hakuna. Licha ya uchafu waliokuwa wakiufanya taifa la Yuda, lakini bado Bwana aliwapenda. Ni Mungu pekee ambaye anaweza kuchukulia na nasi na udhaifu tulio nao. Ni Mungu pekee ambaye anaweza kutubeba na changamoto tulizo nazo. Ni Mungu pekee ambaye licha ya kwamba sisi hatumpendi Victor, licha ya kwamba sisi hatumjali Mungu, lakini ni Mungu pekee awezaye kutujali nyakati zote za maisha. Watu wa Mbotela, Church Elder atakubeba, atachoka. Atachoka. Hata bwana wako anakuvumilia sana. Na ndio ile kuna wakati utafika anasema tunakalia watoto. Yaani hata sasa hivi nikiachika niende wapi? Bora tuvumilie tu hapa hapa maana tunakalia watoto. Ila upendo, ila yuko Mungu anasema na udhaifu ulio nao, na tabia ulio nayo, na shida ulio nayo, ila mimi Mungu nikupenda. Njooni tusemezane. Na kupendekezea katika mchana wa leo, peleka changamoto yako kwa Bwana. Peleka udhaifu wako kwa Bwana. Na wito wa kusema njooni ni wito wa watu wengi, lakini je, uko tayari kwenda? Obey and live. Disobey The choice is yours. Je, katika watu ambao Bwana amewaita uko tayari kwenda? Katika watu ambao Bwana anawaalika wazungumze naye, katika ule mwaliko wa kuketi kwenye meza moja na Bwana, je, uko tayari Baraka kwenda? Hebu malizia sasa, nenda.
Biblia inasema,
Maana amesema dhambi zenu mkija kwangu hata kama ni nyekundu sana,
zitakuwa nyeupe kama theluji.
Zitakuwa nyeupe kama theluji. Nyeupe mnashangaa kuona maziwa fresh. Ninakupendekezea katika mchana wa leo, nenda kwa Bwana kazungumze naye akupatie ushindi wa maisha yako. Jamani, nenda kwa Bwana uzungumze naye. Sema I shall. Yaani ukitumia neno shall ni kitendo cha lazima, command. Jamani, simseme amen. Anasema kama mkikubali. Kwa waliokataa. 6:16 anasemaje? Yeremia 6 aya 16 anasema Bwana asema hivi.
Biblia inasema Bwana asema hivi. Simameni katika njia kuu.
Simameni katika njia 5:7 au 14:7. Hem, twende hapo. Niko sahihi eh? Sikia hiyo. Yuda wanaalikwa. Wengine wakaenda kwa sababu wengine wameenda. Ila sio kwamba wameamua ndani ya mioyo yao. Inasemaje?
Biblia inasema enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu, akisema, watu hawa huniheshimu kwa ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo,
Biblia inasema, enyi wanafiki, kwa habari zenu akisema, watu hawa mioyo yao tena waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo kinyume. Tulia, tuachie hapo rafiki yangu. Yaani kuna wengine wanaenda kwa sababu wengine wameenda, ila hawana mguso wa kwenda ndani yao. Si kuna wakati tunaitishaga ile wito eh? Jamani, kama kuna mtu yuko hapa anasema natamani kuanza upya na Bwana, anaangalia nani ameshaenda. Akiona mwenzake ameenda, anafanya nini? Huo sio mguso wa Bwana, bali ni kwa sababu wengine wanafanya na wewe unataka kufanya. Ngoja niwaambie, Bwana anawaambia watu wa Yuda, njooni, na kila atakayekubali atakula mema ya nini? Mema ya nchi. Rudi pale 19. 1:19 anasemaje? Malizia.
Biblia inasema kama mkikubali na kutii,
Biblia inasema kama mkikubali na kutii, Jamani, simseme amen.
mtakula mema ya nchi.
Wamwendea Yesu kwa kusa kuoshe kwa damu ya kondoo, je ma yake ya kumwagi waoshwa kwa damu, okuoshwa, okuoshwa, o kwa damu ituta kasayo ya kondoo, iwe safi nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu. Yuda wanapokea mwaliko, ila naona wengine wanaokwenda kwa Bwana kwa sababu enda, ila hawaendi kwa kuwa wana msukumo wa kwenda kwa Bwana. Muda unitoshi, ningalikuambia kwenye msafara wa mamba hata kenge wapo. Narudia tena, kwenye msafara wa mamba hata kenge wapo. Wapo. Na hao ndio waliomsumbua Musa hata jangwani. Hao ndio wanaolitesa kanisa hata sasa. Bwana anaita akisema njoo. Bali kumsogelea Bwana, wengine wakasema tutabaki bakije hapa, ngoje tu tuungane nao. Na ndio wale mambo yanapozidi kuwa magumu unakuta wanarudi nyuma. Lakini mambo yakiwa mazuri unakuta wameingia. Wakiona kwaya inacheza cheza wanaacha kwaya. Wakiona kwaya imesimama inaanza kuitwa Nairobi, inaanza kuitwa Tanzania, inaanza kuitwa South Africa, inaanza. Yuda wanapokea mwaliko. Ninamuona mama mmoja anasema, Bwana nimeisikia sauti yako. Ninamuona baba mwingine pale anasema, na mimi nimeisikia sauti yako.
Ninamwona kijana yuko pale anasema kweli kwa mwito huu siwezi kuayo, ikikubali kutii, ikito huu siwezi kuayo, ikikubali kutii, ikisema tunamfuata Bwana. Na wakati wasema tunamfuata Bwana, na wakati wanaenda kwa Bwana hawakwenda wakiwa wamenyamaza. Sikia wanaenda kwa Bwana hawakwenda wakiwa wamenyamaza. Sikia walivyoenda wakiimba. Wimbo namba 115. E mpofu, mpofu, yapita, yapita, Yona acha, Yona acha, nipe sala. Wanaenda familia. Ewe mwa. Yaani ni familia wameshikana mikono hivi, wameshikana mikono, wameshikana mikono hivi, wameshikana mikono hivi. Na ina. Nikamwona baba akimwangalia mtoto wake akimwambia, rafiki, hakuna usalama. Hii fursa tuliyoipata, rafiki, hakuna usalama. Hii fursa tuliyoipata, twende kwa Bwana. Anamwambia hata kwa machozi ni kweli mwanangu. Ishi kwenye dhambi muda mrefu, lakini kwa wito huu tena ni wito wa upendo, akisema mwanangu, njoo tusemezane, njoo tuweke hoja, njoo tuweke hoja mezani. Baba akamsihi mtoto wake, na machozi tulio nayo twende. Na kuli liasa alesa aleme. Pole Yesu asema. Yesu. Yuda wanapokea assurance hiyo kwa Bwana ya kwamba mtakapokuja kwangu na mkikubali na kuja kwangu hamtabaki kama mlivyo, nitawabadilisha. Kuna jambo la kujifunza la kipekee natamani kuzungumza na Mgongeni na watu wa Mbotela. Unapomkubali Bwana, mkubali Bwana kwenye maisha yako na kukubali kumfuata yeye, atatengeneza tabia na mwenendo wa maisha yako. Narudia tena. Utakapomkubali Bwana kwenye maisha yako, hata kama wewe ni mzambi kiwango gani, Bwana atakupatia nguvu na utisho mkubwa katikati ya ulimwengu. Shida ya Yuda ni kukubali, ila mwito wa kipekee Bwana ameutoa, njooni. Ni nafasi makini, nafasi ya dimu. Wewe umeshakusikia hii? Mtu ameenda kwa mke wa mtu akapigwa kisu akafia hapo, hata hajapata nafasi ya kuomba maji, hata ya kutubu. Ila umetenda dhambi ngapi mpaka leo, lakini bado Bwana amekushikilia. Kuhubiri crusade mahali fulani, nilipoenda nakumbuka huenda ni njia ya huyo mtu kuokolewa. Nikamkuta baba mmoja kwenye familia, yeye amekuwa ni mbaya sana kwa ajili ya pombe, mbaya sana kwa ajili ya pombe, akiwa ana sehemu kidogo huku inaonyesha alama, huku kunaonyesha alama. Anaambia mchungaji, unavyoona vyote hivi ni huyo mwanaume. Tukapata nafasi. Kuna siku moja nitaacha, ila kwa leo niache. Ponda raha kifo chaja. Tukachana pale tukaomba, nikaelekea kwenye crusade. Ilikuwa ni majira ya mchana sasa, nikapata chakula nielekea crusade. Yule baba yeye anagonga mawe, anatengeneza mawe haya ya kupigia msingi wa nyumba, ndio kazi yake maalum. Akaenda kwenye jiwe moja kubwa akawa analitengeneza sasa, akawa analichimba sasa ili aliangushe, alipasue. Wakati anagonga anagonga anagonga, jiwe likakubali kutoka. Lilivyokubali kutoka, alikuwa yuko chini, akaruka haraka. Hatua ya kwanza aliporuka, hata kuoga hajaenda kuoga, alikuja kwenye crusade. Akasema kuanzia leo najitoa kwa Bwana. Unajua kwa nini? Kuna watu ili wamfuate Bwana wanaovuta sigara mpaka waumwe TB. Kuna watu ili wamfuate Bwana wanaokunywa pombe mpaka waumwe ugonjwa wa ini. Nataka nikwambie kuna watu ili wamfuate Bwana wanaopenda zinaa lazima waumwe ukimwi. Ngoja nikwambie, usimfuate Bwana ukiwa umechoka. Fanya maamuzi sahihi leo ili upate kuokolewa. Haleluya. Fanya maamuzi. Fanya maamuzi. Yule baba isingekuwa lile jiwe kutaka kumaliza pale pale, huenda asingekuja kanisani. Nataka nikwambie, usitamani Mungu atumie mpaka vitisho. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Anawaambia njooni tujadiliane. Hivi mtu anayependa majadiliano si mtu anayependa amani? Yaani mtu Sema ni kweli tumekoseana au kuna shida, hebu njoo tuketi tuzungumze. Njoo tuzungumze mwanangu. Njoo tuongee kidogo mwanangu. Anasema bali mkikubali mtakula mema ya nini? Malizia 20 sasa. Tunakwenda kuomba.
20 Biblia inasema, bali kama mkikataa na kuasi,
Biblia inasema bali kama mkikataa na kufanya nini?
Na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga,
Na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga.
Maana kinywa cha Bwana,
Maana kinywa cha nani?
Cha Bwana.
Jamani, kinywa cha nani?
Cha Bwana Kimenena haya.
Kimefanya nini? Nena hayo. Mungu ananipatia mwaliko wa kipekee. Mungu anakupatia mwaliko wa kipekee. Utakapo mkabidhi maisha yako, kauli ya Zaburi 32 aya 8 anasemaje? Utakapomkabidhi Bwana maisha yako, utakapojiachilia kwa Bwana na kutumia fursa vizuri kama Yuda ulivyoitumia. Sikia sauti ya Bwana anavyosema. 32:8.
Biblia inasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoienenda.
Biblia inasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea.
Nitakushauri,
Nitakushauri mwanangu,
jicho langu likikutazama.
Jamani, simseme amen. Nafasi makini ambayo Bwana amekupatia leo. Unatumiaje fursa ya uhai ambao huu Bwana amekupatia leo? Unyenyekevu wa ulimwenguni. Narudia tena. Unapomkubali Bwana tena, unapomkubali Bwana katika maisha yako, katika maisha yako hukupatia nguvu na uwezo na unyenyekevu. Bii yake ni hii: unapomkataa Bwana kwenye maisha yako, kiburi huzalishwa, unyenyekevu huondoka na anguko linatokea. Yuda wakapokea mwaliko. Yuda wakapokea mwaliko. Mwaliko wa Yuda ni mwaliko wa Yuda, ni mwaliko wako mchana wa leo. Wangapi wanasema nimeisikia sauti ya Bwana wako mchana wa leo? Wangapi wanasema nimeisikia sauti ya Bwana tena? Kama Yuda tena. Kama Yuda walipoalikwa na Bwana kuja kuzungumza naye, Bwana walipoalikwa na Bwana kuja kuzungumza naye, Bwana anakualika. Mmoja, pastor ni kijana, mimi nimeshindwa kuacha tabia ya uzinzi. Uzinzi. Yaani kila nikiona binti hivi anataka kuanguka. Yaani kila nikiona binti hivi anataka kuanguka. Elewi elewi. Elewi elewi. Mchungaji akamwambia una dada yako nyumbani? Mchungaji akamwambia una dada yako nyumbani? Akamwambia ndio ninaye. Akamwambia ndio ninaye. Akamwambia nenda kalale naye. Akasema dada, akamwambia nenda kalale naye. Akasema dada, hata ningelala naye kitanda hiki uko hapa. Kuna mzigo wake uko mahali fulani. Eza ni ulaji wa zaka na sadaka. Eza ni habari ya usengenyaji. Eza ni habari ya umbea. Eza ni habari ya unafiki. Kuna kitu kinakutesa kwa muda mrefu, ni dhambi ambayo unaifanya kwa mazoea. Sema. Oya. Sema. Mmeona ile gauni? Mimi ndiye nimenunua ile. Mmeona ile gauni? Mimi ndiye nimenunua ile. Umeona kile kiatu anachovaa anachoringia kwenye kwaya? Ni mimi. Lakini Mungu akikusaidia hawezi kukusema kwa jina la Yesu. Jamani, hawezi kukusema kwa jina la Yesu. Rafiki atakutangaza kwa watu, ataweka kama matangazo, kama posta mahali mahali ya kwamba yule nimemfanyia, yule wanasema tunahitaji Bwana tena. Nafasi ya mchana wa leo aliyotupatia, tutengeneze mahusiano yetu mazuri na yeye. Wanyoshe mikono. Si wasimame. Si wasimame niombe nao. Si wasimame niombe nao. Njia za nani zisha hatani taambi okua njia pekee ya furaha. Unaishi hata leo, maana ni nafasi ambayo Bwana amekupatia. Nina platform moja inaitwa Maombi hadi Ushindi.
Na tumekuwa simseme amen. Yule kijana kama yuko mahali fulani naomba asogee, natamani kuomba kwa ajili yake. Robinson kama yuko mahali fulani. Bwana akubariki sana kijana wangu. Mkono. Pastor, si ushike hata mkono kijana huyu. Huyu ni Gen Z. Ila aliyemkubali Bwana maishani. Wako wengine waliniambia watakuja, siwafahamu kwa majina. Tunatamani kutii ili tule mema ya nchi. Kumbe maisha tunayoishi ni kinyume na mpango wa Bwana, ndio maana tunashindwa kuenjoy. Nataka nikwambie kuwa kwa Bwana ni raha. Mwambie jirani yako kuwa kwa Bwana ni raha. Furaha gani oniki. Bwana akubariki sana. Kama yuko mwingine anahitaji kubatizwa, sogea. Bara otegemea tegeme osalama. Mambo mawili tofauti, ila ni tendo la nini? Jamani, ni tendo la nini? Walipoambiwa zunguka ukuta, pastor wangemwambia umechanganyikiwa, chukua nyundo tupige, lakini unaniambia tuzunguke ukuta, sitaki ipite bure. Kuna kitu changu nataka nimwambie Bwana, mimi sikijui, ila kuna kitu nataka umwambie Bwana. Amesema njoo tusemezane, nami nakwambia njoo, sogea mbele tuombe wote. Kuna kitu nataka umwambie Bwana, mimi sikijui ni kitu gani. Wewe njoo, njoo tuombe. Ni wewe utoshaye movu akini jia yafi ubavuni mwako maisha yangu ni fishe banda rini wo moyo. Mimi sitaki kujua shida yako. Kuna kitu unatamani Bwana aingilie kati, atende. Hii ni nafasi yako ya kipekee. Ni kazi, ni nafasi ya kipekee, ni ugonjwa. Hii ni nafasi ya Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana vijana wangu. Nipe neema oni nani. Kama kuna wanafunzi waje hapa. Mani mwenye kuniwezesha asha shari wa aniki gia vitani na kutaka o vyote vyote na pata kwako ni ao uongo oze vipofu. Fumba macho yako sasa. Kuna kitu unatamani Bwana akutendee. Sogea tu hapa tu na Mungu. Inamisha kichwa chako, mwambie Bwana hili na kuomba. Hii ni nafasi ambayo Bwana amekupa tena. Huenda amekupa tu mchana wa leo. Unajuaje? Unajuaje? Wabariki kwenye masomo yenu. Ni university. Uko wapi? Omba. Omba. Ni high school. Mwambie Bwana ingilia kati, ingilia kati. Mwambie Bwana nisaidie. Bwana akupatie matokeo mazuri, GPA nzuri, akupatie ufaulu mzuri. Mwambie Bwana nisaidie. Nisaidie wanafunzi. Baba yetu, kuna mtu anajadiliana na wewe nyakati hizi. Anajadiliana nyakati hizi. Baba, kuna jambo anajadiliana nawe. Mtumishi wako Jonathan anaposogea hapa, naomba umsaidie. Sijajua ni kitu gani, wewe unajua Mungu. Hiyo msaidie. Hiyo msaidie. Hicho kitu Baba ingilia kati. Baba, nenda kamuokoe hapo. Hiyo dhambi anayoshindwa kuiacha, Bwana kamtetee hapo. Wanafunzi wanakwenda kuombewa baraka.
Lakini kila mzazi na kila mtu aliyesimama akiwa na hitaji lake moyoni, hii nafasi ya upendeleo uliyompatia, acha akaone relief kwenye maisha yake kuanzia dakika yenu, kwa jina la Yesu.
Bwana unayeishi juu mbinguni, tuna wingi wa shukrani ndani ya mioyo yetu kwa sababu ita tuwe watoto wako kwa mara nyingine tena. Hapa tuna wanafunzi wanakwenda shule. Natamka baraka kwa wazazi wao, bariki kazi ya mikono yao, wapate karo kwa jina la Yesu. Natamka baraka tena kwa hawa wanafunzi kwa jina la Yesu, wafungue akili wakapate kuelewa. Wanafunzi mseme amen. Natamka baraka tena, kama kuna yule ana haja ya moyo, sikilizeni, kama kuna yule ana haja ya moyo, nakupa nafasi, mwambie Bwana unachokitaka kwa sekunde tu. Wewe mwanafunzi unahitaji nini? Bwana waone ndani, ona jinsi wanavyosema, ukawatimizie sawasawa na mapenzi yako kwa jina la Yesu. Hapa kuna ndugu yetu Robinson alitembea kuja kwako, sio kwangu, sio kwa mchungaji Zawadieli, ila Bwana unasema hakuna yeyote aliyekuja kwako ulimtupa nje. Bwana kampokee, Bwana kamkumbatie, kwa sababu hili ni tendo la imani na ni muujiza. Natamka baraka kwa maisha yake ya kiuchumi, mbariki kwa jina la Yesu. Namtamkia baraka kwa maisha yake ya social, God bless him. Namtamkia baraka kwa maisha yake ya kiroho, Bwana mbariki na damu yako imsafishe ndani, hawe candidate of heaven. Bwana, tumefika hapa sote, tunaomba utubariki. Wote tumelemewa na mizigo ya dhambi. Bwana, leo chukua nira yetu, utupe yako kwa jina la Yesu. Jamani, Mungu atubariki sote. Mungu atusaidie. Mungu atupiganie vita vyetu vya kimwili na vya kiroho. Mungu atubariki kwa jina la Yesu. Sote tuseme amen. Amen. Imekuwa kwa jina la Yesu.
Mnaweza mkarejea. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana.